Pwani, alafu nitaenda Nyanza, because this is a national program about the young people of Kenya. It is not about politics. Nyinyi mnanielewa, my friends? We must not politicize everything. Naona mjamaa mwingine hapo ule wa 40 years anasema, "Oh, mbona president ameenda kupatia vijana 22,000, sijui 50,000, hiyo ni kuhonga watu." Mimi nataka nimuulize, my friend, sasa wewe na unasema ati hiyo sijui 20,000, sijui 50,000 itasaidia vijana na nini? Ati ni pesa kidogo. Sasa nataka nimuulize huyu jamaa wa 40 years, wewe umetoa pesa ngapi kwa vijana wangapi in your 40 years? You know? And unajua kuna watu wanaishi in utopia. There are people who believe 50,000 is very small money. Yes, it is small money to you and maybe your children, but it is not small money to these people. Hawa watu wanajua vile watafanya. Ni kweli ama si kweli? Na wacha niwasaidie, let me read for them a verse. Zakaria 4:10. Yes. Zakaria 4:10 inasema, "Do not despise humble beginnings." Si ndio? Hapo kwa 50,000 kunaweza kuanza biashara. So wewe ambaye unadharau 50,000 kwa sababu ya siasa duni na huna mpango for, na kama ulikuwa na mpango better than this one and you have not implemented for 40 years, how long is it going to take you to implement anything? Nyinyi mnanielewa, mangwana? Yes, we must compete in this country on ideas. Walikuwa wanasema, oh, hata nilisikia juzi mwingine anasema ati, oh, huyu Ruto awachane na mambo ya housing, sisi tutajengea nyumba wenyewe, tunataka Ruto aanzishe viwanda, vijana wafanye kazi viwandani. Unajua such leaders, they don't understand the connection between housing and industry. For you to do housing, you will develop huge industry in cement manufacture. You will develop a huge industry in steel manufacture. You will develop a whole construction industry that will hire millions of Kenyans to you to run the housing program. So they cannot connect. They don't know the connection between industry and housing. And that is why Kenya haijasonga mbele, because tuko na watu ambaye, anyway, sitaki kusema sana. Nyinyi mnanielewa? So I want to tell you, the young people of Kenya, this is our country. We are the ones who are going to make this country go forward. And I am very confident that we are going to transform this country in our lifetime. We will support those who want to do business like yourself. Wakati tuli roll out Hustler Fund, wakasema, "Oh, shilingi 500 itasaidia nini mtu? 2,000 itasaidia nini mtu? 5,000 itasaidia nini mtu?" Today, Hustler Fund is giving out as much as 150,000. Today, we are lending 50 million shillings every day. 50 million shillings every day on Hustler Fund. And that money, we intend to grow it. Hapa kwa hii mkutano, I can say without fear of any contradiction, hakuna mtu hapa hana account ya Hustler Fund. Ni kweli ama si kweli? Si kila mtu, sijasema yule amelipa ama hajalipa. Nimesema hakuna mtu hapa hana account ya Hustler Fund. Ni kweli? Si ni kweli? Yes. And there are people who are making use of that fund because there is no security required. Huhitajika kujua anybody, huhitajiki kuwa na chochote. You only need your phone, you only need your telephone, your ID, and you can do whatever you want to do. Today, Hustler Fund is lending up to 150,000 per person for those people who know.
And the people of Nyeri, I said yesterday, are the best on Hustler Fund. Watu wa Nyeri ndio wako mbele sana, wanakopa wakilipa wakisonga. Ye, mnanielewa? So what am I saying? I am saying we have different interventions. Tuko na intervention ya wale waliosoma, tuko na intervention ya wale ambao wako katikati, because we believe that every person must have an intervention. Mimi nataka niwaulize, kuna mtu hapa amekuwa excluded kwa hii mpango kwa sababu ya masomo yake? Si hata yule mtu ambaye hana masomo ako hapa? Yes. Because we said, when we said bottom up, we wanted everybody from the bottom. Hata yule ambaye hajasoma must be able to benefit from a government program like this one. Tumeelewana? Tuko pamoja? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Nyeri tuendelee ama tuendelee? Watu wa Murang'a tuendelee ama tuendelee? Watu wa Nyandarua tuendelee ama tuendelee? Na Kirinyaga je, tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee na kazi, sio? Tuko pamoja? Na mambo hiyo ingine tutapatana kule na mbele kwa mambo ya all these other things. For now, my focus, my commitment is to deliver on what we agreed with the people of Kenya on matters to do with empowerment, on matters to do with young people, on making sure that we grow our nation, we stabilize our economy, we make sure that Kenya moves forward. Mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nataka niwaulize nyinyi vijana, leo mkitoka hapa, sawa sawa, leo mkitoka hapa, ngojea kidogo, ngojea kidogo, ngojea kidogo. Leo mkitoka hapa, let him just sit down. Leo mkitoka hapa, mko na pesa zenu, kila mtu hapa, si ndio? Kwanza mmekuja na simu zenu, kila mtu amekuja na simu yake, eh? Ehe. Na mko na Fuliza, eh? Muchunge Fuliza kwa sababu tumeweka special app, hatutaki iende kwa Fuliza, tunataka iende kwa biashara, si ndio? Na tunataka pia isiende kulipa Hustler Fund, tunataka